Kwa mara ya kwanza mtoto wa Tunda na Whozu kuonekana rasmi kwenye mitandao ya kijamii. Mtoto huyu ametambulishwa rasmi, ikiwa lilikuwa ni jambo ambalo watu wengi sana walikuwa wakilisubiria kwa hamu, ama naweza nikasema ilikuwa ni shauku ya watu wengi sana. Miongoni mwa watoto ambao mashabiki walitamani kuwaona basi ni huyu mtoto wa Tunda pamoja na mtoto wake Elizabeth Michael. Na Elizabeth Michael ametubania kweli kweli, lakini Mange Kimambi yupo katika harakati za kutafuta. Of course unafahamu kuna siku Mange Kimambi alimposti mtoto wa Lulu, eh? Yes, na mpaka leo hii Lulu hajaweza kuzungumza chochote. Watu wakamwambia da Mange, tunamtaka sasa mtoto wa Tunda, maana hawa ndo wamekuwa mangangari wa kuwaficha watoto na mambo mengine kama hayo. Mange siku za hivi karibuni ni kweli akawafurahisha mashabiki wale wote ambao walitamani kumuona mtoto wa Tunda na akamposti akiwa amebebwa na baba yake. Sasa leo hii baba yake Whozu ameona isiwe shida, ngoja tu nimtambulishe, kwa maana kwamba nimekuficha wewe mwanangu, ila wataalamu wa mambo, wajuzi wa mambo wakakuonyesha sasa mimi ni nani mpaka niendelee kukuficha. Amemexpose kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naweza nikasema kama amemtambulisha rasmi na kuachia ujumbe mmoja matata sana ama mzito, huku akizungumza kwa habari ya kwamba anamwekea ulinzi mtoto wake, kwa maana ya kwamba Instagram ni sehemu ambayo utasemwa, utasifiwa, unaweza ukatukanwa, unaweza ukapendwa, unaweza ukachukiwa at the same time. Kwa hiyo hayo yote hayavumilie, lakini anakuambia sio shida za mtoto wake. Hiyo yote baba yake yuko na yeye bega kwa bega. Of course amefanya hivyo Whozu, nina wasiwasi na Tunda asije akavimba ama kukasirika, kwa sababu nafahamu wawili hawa hawako tena kwenye mahusiano ya kimapenzi, bali wamebaki tu kuwa wazazi. Namzungumzia Tunda pamoja na Whozu. Ni muda mrefu kweli wameachana tangu mtoto huyu akiwa mdogo kabisa. Ilikuwa sidhani hata kama mwezi ulifikisha tangu mtoto Laura aweze kuzaliwa wakaachana, na ni kapo ambayo hakuna mtu alitarajia kama wanaweza wakaachana hivi karibuni. Kwa kweli ilishaenda viral kweli, yani ilishaenda mbali na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli. Whozu amemtambulisha huyu mtoto ama amemexpose, lakini nimejaribu kuangalia kwenye Instagram yake Tunda kuona labda na yeye anaweza kafanya jambo hilo, hakuweza kufanya, ila Whozu kwa kuwa ni baba wa mtoto ameamua kumtambulisha ama kumuonyesha video ya Laura hapo na kusindikiza na ujumbe mzito unaosomeka: Laura mrembo wangu, baba yako nilikuficha sana, nilitaka ukue vizuri, ila walimwengu bahati mbaya wamenizidi nguvu. Na sisi tumeshaamua kumtegemea Mwenyezi Mungu tu. Kila siku nikikubeba na kuambia baby, una tabasamu nzuri sana. Umeamua kunichukua mimi kidogo, umechanganya na rangi na lips za baba yako, basi ndo umekuwa ka cute zaidi. Nikwambie tu mwanangu, Instagram ni maisha ya teknolojia. Utasifiwa, utatukanwa, utaambiwa kila kitu. Yaani wala lisikuumize kichwa. Kwanza sio shida zako mwanangu. Mimi baba yako niko nyuma yako, na kwa lolote lile Mungu akulinde, endelea kukua tu, enjoy mwanangu. Akamtagi pale She's Lola. Kwa hiyo amemweka hapo na kumsindikiza na huu ujumbe, kwa maana kwamba alijitahidi kweli kumficha, kwa maana kwamba alitamani akue vizuri ndio aweze labda kumexpose na mambo mengine kama hayo, lakini sasa walimwengu wamemzidi nguvu, tayari kule kashaonekana. Sasa ni nani aendelee kumficha? Kama kumposti sasa huku akimwombea baraka za Mwenyezi Mungu, lakini anakuambia Laura, kila siku mimi nimekuwa nikikusifia na nikwambie tu, na amempa onyo kabisa hapa, ama amempa funzo ili aweze kuyafahamu maisha ya Instagram jinsi yalivyo. Sasa amemwandikia mtoto maneno haya ikiwa bado ni mdogo kweli kweli, lakini tunaamini kwamba unajua watoto wanakuwa kwa kasi sana. Kwa hiyo ipo siku Laura atakuja kutazama huu ujumbe wa baba yake kwa mara ya kwanza kabisa alivyo mtambulisha kwenye mitandao ya kijamii. Sasa sijui itakuwa ni endelevu ama itakuwa imeishia hapa, kwa sababu kama mtoto ana account basi tutarajie kumuona mara nyingi sana, maana She's Laura bana, ama Laura ana account, lakini kwa bahati mbaya kila akipostiwa sura yake imeweza inafichwa. Sasa kuanzia leo labda tutarajie kuona mtoto huyu sura yake tutazidi kuiona. Na katika comment nimejaribu kupitia comment karibu ya zote, hakuna hata mmoja aliyemsema Laura vibaya. Ina maana Laura amepata bahati ya kukubalika kwa waja ama mashabiki, maana nilikuwa nafikiria kweli kweli watu watamwakia vipi huyu mtoto, kwa sababu asilimia kubwa ya wazazi wanaogopaga ama wanakuwa na hofu kwamba mtoto wangu mimi nikimposti kila mmoja atamwambia lake, oh, mara pua imepinda, mara sijui mguu kama nini. Sasa hakuna mzazi ambaye anaweza kayavumilia matukano kama hayo kwa mtoto wake.
Nafahamu hata Jacqueline Wolper alishazungumzaga kwamba yoyote yule atakaye mdisi mtoto wangu mimi nitaenda naye, yani nitapambana naye. Jamani jamani, kwao mambo ni mengi kweli kweli. Watu wengi sana wamekasifia kaka toto kwamba ni kazuri bana, rangi nyeupe kabisa kama ya Tunda. Amechukua rangi ya mama yake. And of course hata mimi nimejaribu kukaangalia hapa, amechukua sura kwa baba kama ambavyo amesema Whozu, yani amechukua sura kwa baba, lakini pia amechukua sura kwa mama yake Tunda. Ngoja nikupitishe kwenye comments. Huyu hapa Joket huyu DC alisema kazuri, hongera sana, hongera sana sana Whozu. Whozu akamjibu akasema anasubiri zawadi round 2 mami. Unafahamu Jokate Mwegelo pamoja na kina Nai Too Much Money ni kama washikaji hivi ama ni watu wa karibu, kwa maana kwamba siku hizi Jokate pia umeona alivyokuwa na ukaribu na Fred Vunjabei, na Fred Vunjabei ni boss wa Whozu, kwa hiyo ni watu ambao hivyo. Ukija kwa Aunty Ezekiel amesema jamani ni mcute. Whozu akamjibu Aunty Ezekiel akasema nono, atengeneze tu shikaji mapema na mimi. Unafahamu Aunty Ezekiel ana mtoto wa kiume yule Nono, na huku pia kuna mtoto wa kike, kwa watu wengi kweli watampapatikia huyu Laura, kwa sababu na Laura amezungukwa na madume jamani. Kwa sababu unapomzungumzia mtoto wa Lulu ni dume, unapomzungumzia mtoto wa Aunty Ezekiel ni dume, unapomzungumzia mtoto wa Wolper ni dume. Ayayayaya, sasa itakuwaje? Waswahili wanakwambia hivyo. Okay, Nandy akaja hapa akasema we nini jamani, unatutoa roho mtoto mzuri huyu jamani Whozu. Whozu akamwambia Nandy, wewe ulisema mwaka huu, sasa ole wako. Okay, ngoja tumsubiri sasa wa Nandy. Wolper akasema oh jamani, message for mkwe, Mungu tu ndo anaweza kumlinda mwanao dogo lake. Whozu akamjibu Wolper akasema amina ndugu yangu, sasa amletee kicheni cha gold. Mwingine akaja hapa akasema baba Lola, mwingine mashallah. Mwingine akaandika beautiful Lola, huyu ni Estokiza aliandika beautiful Laura. Huyu anasema kwani Laura kasoma huu ujumbe? Sema Mange kakuzidi nguvu, maana ulitaka umwachiwe mpaka apate ubalozi, ila ndio basi tena. Huyu hapa anasema kwamba mashallah, ila Mange ndo mlimwengu mkuu. Mwingine akasema ajikaze tu mwanaitu, wabongo hawachelewi kumwambia mtoto Harmorapa kwa kweli. Huyu mwingine alikuja hapa akasema Mungu akukuzie katika maadili mema. Mwingine akaja akacomment akasema Kalola kazuri jamani, kama mama yake tu. Wewe anasema sawa. Wewe anasema hongera katoto kazuri sana, Mungu akukuzie. Wewe anasema hadi raha akachukua kwa mama kidogo na kwa baba kidogo, kazuri kweli. Mwingine akaja akacomment akasema hapa Whozu, mwingine akasema ila kazuri japo baba yake ana maneno mengi. Comment ni nyingi sana. Huyu hapa anamwambia congrats Whozu, she's cute. Huyu anasema Mange tunakupenda sana, maana bila wewe wasingemuonyesha. Ila Lulu amekaza jamani. Mtoto wake ndo wa kwanza kabisa kuonyesha, lakini Lulu hata kuliongelea hajawahi kuliongea. Hata kumposti akasema kwa kuwa basi ameshaanza Mange, Lulu anaweza kaposti asubutu. Tumebaki tu kuonyeshwa kichwa, zile nywele zilivyo nyingi na muonekano wake tu kwamba ana kamwili fulani hivi amazing. Lakini uso tutakoma. Huyu mwingine akaja akacomment akasema Whozu, watu people hawaishi maneno, kikubwa kuilinda familia yako tu bro. Mwingine akasema mkamwana, Mungu akutunzie, akutunze mzuri kama mama yake. Huyu anasema ni mcute wa laki, ndo raha ya kuzaa na mwanamke ama mwanaume mzuri. Mwingine alicomment hapa akasema Mungu akukuzie, huku tena akasema Mange alisema baba yake sio wewe, sasa tuseme shetani kachuchumaa, maana mtoto kama baba rangi ya mama, she is cute ese. Wanasema dingo umepuyanga, kama ulijua maisha ya Insta sio usinge mposti mwana, tukiwa angekuwa aje achague yeye kujiposti au la, ila apambanie kombe mwenyewe. Hapa anasema Whozu, mbona hapa kama tumepigwa na kitu kizito kichwani. Blessing Jo, mtoto mzuri anafanana na mamaye, ila uache utoto na wewe uende mbinguni. Huyu anasema jaani easy hii wakati unajua mwanao hata simu hajui kushika, hujui ni matumizi mabaya ya MB. Mwingine akasema mtoto wa mshikaji anyway.
Hivyo yani, kwa huyu mtoto bana, watu wengi sana walitamani kumuona na comment hapa, watu wengi sana wamefurahishwa na namna ambavyo amemuona Laura na kumsifia kwamba ako cute, ako mcute kweli kweli, rangi ya mama, lakini pia hata sura inaenda kwa baba na inarudi kwa mama, mambo ni mule mule. Anyway, mtazamo wako ni upi mara tu baada ya kutambulishwa sasa rasmi? Unajua tunaweza tukawaona sehemu nyingi ambazo sio rasmi na majibu kamili huwa yanapatikana kwa wahusika wenyewe. Nazungumzia wazazi wa hao wenyewe wakiwapost, ndo unajua kabisa da, kwa sababu kule unaweza ukaona kumbe hata sio sura zao zile. Unajua Mange anaweza kamposti sawa, lakini kumbe sio wenyewe, ila wanavyoposti hao wenyewe ndio tunaweza tukaamini kabisa kwamba okay, huyu ndiye na mambo mengine kama hayo. Kwa ni rasmi kabisa, baba amejitoa muhanga kumtambulisha mtoto kwenye mitandao. Sasa je, ataendelea kumposti na maisha ya Laura yatakuwa ya kimtandao zaidi mpaka atakapokuwa ama ni nini? Hebu drop comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary Joseph.